Oi, oi, ladies and gentlemen, boys and girls, how you doing, man? Nilikuwa nimewambia tunakam na new podcast and new episode, and today was the day tunafaa to come up na episode. So, na nilikuwa nimewambia jina episode yetu inaitwaje? Mic with the Makers. Anyone who make an art, anyone who's an artist, maybe a singer, akuwe msee anacheza futa, akuwe nani, we wanna have a story with you. Tuongee, tusikize venye unatuambia, au sio? So today niko na mnyama, eh? Like nimeleta mnyama mnyama and hope everyone is eager to see him. Na vile nilikuwa nimewambia, so today is the day. Na so before tuanze episode zetu, tutakuanga tunakuwa na something small yenye tuna challenge our guest. So nitakuwa na come up na something just normal yenye maybe inasikika, then our guest anamalizia. So ngoja kwanza tujue our guest. Rusty Gee, how are you, my bro?
Yo, niko fiti.
Karibu sana.
Semaje?
Karibu sana to the podcast, mazee.
Nimekaribia. Kwanza shukran kwa kunialika kwenye hii podcast.
Mazee, hata mimi nashukuru bana kwa wito wako. Unajua si rahisi uambie msee kama alafu akam. So tukianza hii episode yetu tunaanzanga na nataka tuanze na ka something.
Okay.
Nataka nianze hivi na wewe unimalizie. So by the grace
By the grace. Hapo umenitoa timing. By the grace of
ujio by the grace of our Lord Jesus Christ.
Lord, oh, it's more of
Sasa nataka umalizie.
By the grace of our Lord Jesus Christ.
Malizia yote yote yote.
The love of God.
Sawa. So
Hiyo umenipiga 10 bila.
tumemshika guest wetu wa leo ajui. Kama unajua utatokea hapo kwa comments tafadhali, ndo next time ajue. So Rusty Gee.
Yes.
Nataka tuanze sasa. Rusty Gee, mbona uliamua Rusty Gee?
Rusty Gee, unajua kama msanii, unajua kuna msanii ananga background. I think Rusty Gee ni jina si kujipea. I think ni jina yenye nilichukulia kama wanasema ukirushiwa ndimu unaunda lemonade out of it.
Una make lemon.
So I think nikianza muziki nilianzia Luanda, rap kule Western, Vihiga County. So wakati ulikuwa tunafanya kulikuwa na hizi ma road shows wasa homeboys wanakam. So wakati ulikuwa msanii ama dancer wanaitwa pale juu kwenda kujaribu kushowcase ile kitu wana feel wanaweza present. So nilikuwa naenda pale kupiga rap, but jamaa alikuwa anasema, "Ah, huyu msee haezi bana." Hadi kulingana nilikuwa ninavaa nini, jamaa mwingine akasema pale, "Ah, huyu jamaa amerust bana, huyu hata hawezi kuwa msanii," unaelewa? So the next road show, kuna jamaa alikuja. So unajua sasa MC wa kwanza alisema hivyo na alikuwa ni MC wa Rwanda, simkumbukangi ni nani. But sasa kwa next nini, so wakati niliitwa stage, nienda stage, watu wakawa wanasema, "Ah, ule msanii amerust," unaelewa? So kuna jamaa mwingine akasema hapo, "Ah, huyu ndo Rusty. Ah, huyu ni G mwenye amerust," una understand?
Oh.
So nikaona, okay, now if that's the thing, let me pick the name.
And uembrace sasa.
Nikaichukua, nikachukua hiyo Rusty na mimi nikaeka G artistically. So nikaanza kujiita Rusty Gee, una understand?
Okay, so G ina stand for ama OG something?
G tu ni ile, unajua ukianza rap, unajua saizi I think wasanii wanafanya rap saizi hawana vitu mingi sana kuweka G, but kitambo ukisikia wasanii wengi wa kitambo akianza ile rap ya kwanza unasikia mtu anajiita anaweka G.
Oh, like
Kuna wenye walikuwa wanaweka G yenyewe, but mimi nikaweka G double E. I sound kama jina, una understand?
Oh, oh, yeah.
Yeah, so ilikuwa ni G, mimi ni G, unaelewa? But sasa mimi nikaweka ile G E ndio incomplete hiyo nini. Yeah.
Rusty Gee amelelewa wapi?
Rusty Gee amelelewa Western. Ni mimi nimezaliwa Western, nimesoma high school Western, nimesoma Mzira High School.
Oh.
Nimesoma Mzira High School, nimesoma Saba Primary, nikaenda Mzira High School.
Box 14.
Kutoka hapo hivyo nika join Kisumu Poly, partly nikaenda nini, nikaenda Nakuru, nikaingia Kenya School of Science. Mimi ni pharmacist by profession. Yeah, mimi nimesomea madawa.
Oh.
So anything kudeal na dawa mimi naelewa.
So hapo tu penye umefika, kwa hii nini yetu tunakuanga na place ya ku erase the rumors. So huko nje niliambiwa rumors by the way kuhusu tu hiyo career yako, nikaambiwa wewe unakuwa umewekwa na mama juu kila mahali, wewe uko home, uko wapi? So is it the truth wewe unawekwa na mama ama?
Okay, unajua sielewi mtu anasema anaweka na mama, okay, mtu anaweka na mama na kaje? Because ku travel sana imaanishi umewekwa na mama. Okay, what is there ni I think mimi hata muziki kuna muziki nafanya haidealingi na ladies sana. So mtu anasema anawekwa na mama nashangaa sema ni sababu mi okay naelezea rumors kwa kusema mi personally hata kwa art yangu ni rarely upate sana kwenye interact na The gender, hiyo gender ya wanawake.
But unajua it's not about interacting. Unaweza kuwa unaficha white ukiwa in public, but ukienda.
So unajua mtu anasema umekuwa na mama, kitu ya kwanza juu unaishi wapi.
Aha.
So na huyo mtu anataka kujua penye unaishi ama anataka ukuje siishi na huyu unaishi na huyu.
Eh, eh, eh. Mhm.
Una understand? Inaweza kuwa ni njia moja pia mtu anataka kujua okay, Rasta anaishi na nani?
Mhm. So hebu tuambie kazi yako ni gani basi apart from music?
Apart from music, mimi ni entrepreneur. Mimi naweza kununua hata hii socks zako niuze kesho.
Oh. Ah, lakini usinunue sahi.
Anything, anything. Hata nikiona na chain kali kama nimevaa, naweza kucheza ama niuze mahali nikupatie hiyo yenye umeniambia uliniuza, mimi niuze alafu nigeuzie do.
No wonder naona uko nako umeweka Rusty. So pia mimi hope utaniundia hiyo. Si
Hii unajua kama msanii ni vizuri pia kuwa na identity.
Aha.
Unajua kama hii game yenye tunafanya ya rap na nini na nini iko na unajua msanii ambaye anafanya rap music ama anaimba ama kwa art. Unasemanga value ya kwanza ya msanii inakujanga na appearance.
Yeah.
So hata kama una vile lazima tujinyime tu tuhakikishe tuna na tuvai zile fake za kutu nini mashingo tunavaa original.
Tuna. Umesema legit.
Legit.
Okay, so Rusty Gee sasa nishamjua, nataka nijue Kibera. Umeniambia wewe umetoka Luanda Vihiga, si ndio?
Yeah.
But most of your songs kuna places wewe utaja Kibera sana.
Kibera ndio ilikuwa my first place. Ukiingia Nairobi, hiyo ndio ilikuwa mtaa ilinikaribisha kwanza kabisa.
Aha. Mhm.
Na unajua sasa Nairobi naturally comment tukitoka home, unajua ni mimi kuja kurealize baadaye. Tukitoka home tukuja Nairobi tunaomba tunasema ni kama tujatoka home.
Yeah.
So unaona hiyo kama ngoma nilikuwa nafanya Kibera, kutaja Kibera, tunatakiwa sana nataja kama akina Kali, Kali anatoka Bondo, si ndio?
Kasafi. Yeah.
But unaona akikuja hapa Nairobi anasema ni Msawayole. So ni kasumba ilikuwa kwa wasanii kitambo kwamba ukijiidentify kama wewe ni msee wa Eastlando, msee wa Kibich, msee wa Ngwaro, msee wa wapi, so hizo manamba unaelewa kama wewe ni msee wa namba 8, kama wewe ni msee wa Ongem. So kila msanii kwa anajitaja na hood. So by then mimi nilikuwa na stay Kibich. That's why ukisikia ngoma zangu zenye nilikuwa nafanya kwenye nimeingia Nairobi, nilikuwa nasifu mtaa wangu. Hata kama ilikuwa Kibera kwa inaonekana maybe wasanii wanaweza fikiria maybe Kibich si mtafiti, but kumbuka Kibera ni constituency pia hapa Kenya.
Yeah. True. Na by the way nikuulize just a short question.
Yes.
Unaweza kuwa unajua ni ngoma gani ulianza kuweka YouTube, the first song?
First song. Unajua first of all nilipoteza YouTube yangu ya kwanza kabisa. YouTube unaona saa hii sio the first version ya YouTube.
Aha. But sasa okay, acha
Ngoma yenye niliweka YouTube ya kwanza ilijiita Kibera. Hiyo ndio ngoma.
sawa, acha tuachane na hiyo. Twende kwa hii yako yenye iko na 4.3, si ndio? Hii subscribers.
Four point, nini? 4.3 subscribers.
Your first song.
Ngoma ya kwanza kabisa ni Bado Tupo.
But your first song ni Mzazi Tuba.
Ai. Ah ah.
Yeah, that's your first song.
First up ni ngoma yangu sasa yenyewe. Ile ilikuwa ni promotional pia kufanyia maybe mseto promotion, but ikaingia kwa YouTube because at that time I think by that time ndio nilikuwa nafungua officially ndio nianze kuweka kazi zangu, unaelewa?
Mzazi. Ninaelewa. So alafu hapo umeniambia ngoma yako ya kwanza ni gani? Yenye wewe sasa umeniambia, achana na yenye Ah.
Yenye niliweka ya kwanza kabisa ni Bado Tupo.
Bado Tupo umefanya version ngapi?
Bado Tupo iko na version mbili.
Two, only two version. Na mbona uliamua like kufanya hivyo? Is it a remix ama?
Hiyo ngoma what happened ni tulishoot Mombasa. Unajua msanii nifanya nayo ngoma anaitwa Risto.
Eh, Risto.
So Risto by the time niko Mombasa nilikuwa nimeenda kushoot ngoma inajiita Mihadarati. So wakati niko Mombasa na ikawa tayari Risto ako within the visibility hiyo area, nikaona kuliko nikuje tena Mombasa for another time, mbona nisishoot hizo ngoma zote pamoja? So juu nilikuwa na budget kidogo, nikaamua juu nilikuwa nisha shoot already nini Mihadarati. So na Risto alikuwa within, nikamwambia naweza kufacilitate tukuje tushoot ngoma, then mimi nitasort nini kitambo, unaelewa, nitasort nini director nini baadaye, na akakubali, na tukakuja tukapiga hiyo Bado Tupo.
Oh, baadaye. Na Rusty Gee, by the way, uko na album ama una?
Yeah, niko na album. In fact niko na albums tatu.
Oho. Na sasa hizo album zako?
But hizo albums niko nataka niziweke digital.
Aha.
Okay, album ya kwanza ni release kabisa physical copy. Unajua kitambo kwa tuna release ile ma CD nini nini.
Oh, ma CD.
Album ya kwanza iko inajiita Mihadarati.
Mihadarati. I know that's your first.
So my first album, hiyo ndio album nililaunch Luanda. That was my first album nililaunch Luanda. Na hapo nilihusisha paka na Kada na pia governor wa Vihiga County, His Excellency Wilberforce Ottichilo.
Mkata. Khasilwa.
Yes, ali support sana. Alafu kulikuwa pia na marafiki wangu kibao wali come through. So alafu pia kulikuwa na radio kule Kisumu ilikuwa inajiita nini? Sahara.
Sara.
Sahara FM walikuwa partners kwa hiyo album. So kutoka hapo I think ndo nikaanza journey yangu ya muziki.
Kama msanii ambaye anajiidentify na Luanda. You understand? Na hiyo ilikuwa, I think ilikuwa ni then it was 2019 kama siko wrong. Hiyo ndio wakati nilikuwa na launch album. So nikakuja nikafanya album nyingine ambayo inajiita Utaomoka.
Utaomoka.
But hiyo album iko lakini haijaikuwa released.
Na mbona sasa? Mbona
Unajua nilitoa the first song ambayo ni Utaomoka.
Utaomoka.
Unajua muziki saizi venye inafanyika sahii si venye tulikuwa tuna, yani perception ilikuwa tumecreatiwa na kina Jua, kina Prezo, kina Nameless.
Kitambo.
Mzee kwa anatoa ngoma moja anakulia kwanza, unaelewa? So wakati nilikuwa nimecomplete ngoma zote ziko na different producer but niko nazo, nikasema yote hii ngoma hii ni nini nitengenezea album. So the reason why sikuachia hizo ngoma ni nikuja nikagundua tu ukaachia ngoma 10, mafans hizi ngoma pia za zingine hukulana zenyewe kwa wenyewe, especially kama unategemea YouTube. Unajua YouTube si main paying platform kwa wasanii Kenya.
Ama streaming.
YouTube ni mahali tu penye DJ akikutaka atapata mziki wako, unaelewa? But YouTube itself kuna wasanii wameweka ngoma YouTube unajua ilipwa mpaka saa hii.
Ni kweli.
Hata kama ni kulipwa, benye unalipwa unaambiwa okay umelipwa lakini huwezi toa hiyo do kwa platform. Unaanza because Kenya bado tuko nyuma sana in terms of, unless kama uta accumulate. I was trying to ask a friend, YouTube inalipa aje? Akaniambia ukiunda 1 million views lazima uattach na watch time because YouTube doesn't haikulipi na views, inakulipa na watch time, you understand?
Views, Hailipi na views, yeah.
So unapata leo umehit 1 million views but kama watch time yako ikuruhusu kulipa bado utalipwa, unaelewa?
Okay.
So that's why wasanii wengi focusing sana na views bila ku understand kwamba concept ni kwamba lazima upate watch time ndio itakulipa, umeelewa? So that's why niliamua ku post na kuamua kuachia hizo ngoma as solo projects, umeelewa? Because hata shabiki saizi ukimpatia album leo, Rusty Gee ametoa album, assuming nimetoa Reggae Luanda album leo, kesho sana expect album nyingine because music ina work hivyo. Wasa watapenda ngoma mbili ama tatu kwa hiyo album, tena kesho atakuuliza wapi ngoma zingine. So the concept ni pick the best song from each, kwa ile cluster, kwa hivyo una cluster ngoma kama 4 ama 5, pick the best, wachia watu mawe ya kwanza wasikize, ikipita miezi 2 3 4, achia mawe ingine because msanii ni relevance. Unajua hata kama umetoa ngoma kali leo na uende mute for 2 years umesahaulika.
Utasahaulika.
So the best thing ni ujue formula yako kwa kama msanii ni gani.
So nikuulize, wewe unafanya which kind of music?
Mimi saizi nimekataa kuitwa rapper. Saizi mimi ni artist.
Wewe una
Mimi ni msanii saizi. Unajua kitambo nilikuwa inaonekana ni sifa sana ukiambiwa wewe ni rapper. But unajua ina kulimit in terms of your nini capability yako ama ile diverse. Msanii kui diverse because mimi ukiniuliza, okay, Mihadarati was one of my best rap songs yenye nilitoa na ikanipeleka na ikanipatia do. But hiyo ngoma ilinipatia very fan base yake ilikuwa ndogo sana because hiyo ngoma ilipendwa na media but mafans hawakupenda hiyo ngoma because naturally msanii ulipwa na watu. Because even hata kama TV itakucheza ama radio itakucheza ama hata kama government itakupatia deal ya leo ya 1 million, but wanataka kuona watu wako nyuma hii project ni wangapi.
Lazima.
Una understand? So hiyo ngoma ya Mihadarati naweza sema ilinipea do. But saizi mimi nimeshakataa, nikakuja nikasema sitaki kuwa rapper, nataka nikuwe msanii. Saizi mimi naweza kuandikia gospel song na ni release. Saizi ulisikia nimepiga Reggae Luanda ili blow ikaenda.
Pengine.
Nilifanya Bado Tupo ikahit kama rap song, best rap song. Nilifanya Mihadarati ikatoka kama one of the best conscious music ambayo ishaifanywa. So mimi saizi sitaki kujilimit nisemee Rusty Gee ni rapper because inakunyima market. Because mimi show zenye nimepata mingi saizi, kuna ngoma maybe naruka, but kuna ngoma nimefanya juzi inajiita Injaka.
Injaka.
Okay, Injaka ni ngoma yenye normally wasee wengi walikuwa wanaona kama hiyo ngoma ni
Hebu acha nikushikilie Injaka, tutaongelea baadaye. Acha nikuulize hivi. Muziki yako ya kitambo ilikuwa inazungumzia nini?
Muziki wangu wa kitambo, unajua kuna ngoma ngoma zangu kitambo zilikuwa very conscious.
Tukiangalia kama Mihadarati, Usinajisi,
Mihadarati ilikuwa ni stories za drugs. Unajua mimi nimeishi Mombasa. So Mihadarati main aim ilikuwa ni nilikuwa na relate Mombasa na Luanda. Because Luanda wasee wengi wamekuwa wamesema Luanda kuna so much drugs ama Bunyore and wakiwa wanazingatia sana story maybe za bangi.
Bangi.
So nikasema okay, what now that niko Mombasa, niliandika ile ngoma niko Mombasa, una understand, but nilikuja nikai release kama niko Nairobi. So Mihadarati was basically kusensitize ama kucaution the youth against the effects ama zile the negative impact drugs zinaweza kuleta in life, ama how the drugs zina affect society either directly ama indirect, umeelewa?
Oh, so okay, so tuende sasa nikuulize, uko na pia Banyole, yani sasa uliamua kuwa diverse.
Yeah.
Is it working for you hii yenye umeamua kuachana sasa na rapper?
Ama ni ile ya rapa ndo ina work for?
What's happening ni mtu anapenda Rusty Gee kama rapper atampata.
Oho.
Msanii anapenda Rusty Gee kama msanii ambaye anaimba reggae music atampata. Msanii anapenda Rusty Gee juu ya gospel music atampata. Msanii anapenda Rusty Gee juu ya zile local, zile ngoma za home, tunaitangaje, zile culture music.
Aha,
Yaani ile beat ya nyumbani, kama unataka kunisikiza kwa beat ya nyumbani utanisikiza, unaelewa? So what it normally does ni wasee wengi hufikirianga msee upoteza fan base. It's only that I'm just trying to get another new fan base yenye sikuwa nayo. Sababu msee mwenye anajua Rusty Gee kama conscious rapper na maybe hapendi hiyo consciousness, anaweza nitafuta kwa Injaka, ama nitafute kwa Reggae Luanda, ama nitafute kwa Barutu, ama nitafute kwa Utamoka, ama nitafute kwa Usimnajisi, unaelewa?
Reggae Rwanda. Ata. Aha.
So what being a diverse artist does to an artist ni inamfungulianga njia zenye zinaweza kuwa zimefungwa sababu ya kujiweka kwa box fulani, unaelewa? So saizi mtu kama mimi naweza enda show yote. Yaani huwezi nibagua useme hatukuita Rusty Gee sababu tuliona mziki yake. Unajua hizi vitu za rap huko nyumbani hazifanyi sana, ama hizi vitu za muziki ya culture huko Nairobi hazifanyi. So msanii anataka ku perform Nairobi, mimi niko na ngoma zake. Msanii anataka ni perform Ocha, mimi niko na ngoma zake. Msanii anataka ni perform kwa show ya event maybe ni ya reggae music, niko na ngoma zake, unaelewa?
Hebu tuambie ulipatana aje na NACADA, how was it working with NACADA, na ilifika aje ndo sasa, ama wao ndo walikutafuta ama is it you uliwatafuta?
What happened ni sitaki kusema ati walinitafuta because number one sikuwa nimejulikana. I think I did a proposal, nikaenda kwa ofisi, nikamwambia niko na hii, nikakutana na the late, saizi huyo jamaa ni the late CEO wa NACADA, alikuwa anajiita nini, alikuwa anajiita Victor Okioma. Nilikutana naye pale, nilimake appointment, akasikia, kwanza alipitia proposal yangu, akaona ni kitu legit. So akanipatia appointment. So nikaenda kwa ofisi pale nini, pale kwa ofisi ya NACADA, pale NSSF building hapo Tao, tukakuwa na meeting na yeye, nikamwambia okay, mimi niko na hii project, ningependa mnipatie support. Hata mimi nikienda pale sikuwa naangalia story za do, nilikuwa nataka wanisaidie na material because penye wasanii wengi hukosea ni ukiapproach a company ama kama watu kama Safaricom, unajua watu wengi wanapendanga kuquote do, anasema ati ndo nikuwe mmepata na mimi mniwekee do fulani. But sasa mimi niliwa request wakuje kwa album launch yangu sababu nilihisi hii drugs ina affect society. So mimi nilikuwa nataka wanisaidie na material, wanisaidie na kofia, wanisaidie na maleso za wamama, wanisaidie na inaitwa aje hizi ma reflectors za watu wa mapikipiki.
Hizo merchandise.
So basically nilikuwa naiangalia hiyo partnership yangu na yao ilikuwa in that sense, wanitumie watu, wanitumie team na wanisaidia hiyo material, so that wakati nafanya show yangu hawa waweze come on board, unaelewa?
Naam.
So huyo jamaa alipitisha hiyo proposal. So akanipitisha hiyo proposal na alikuwa na meeting. Nakumbuka alikuwa anaenda Geneva then. So but alinitumia team. So akanitumia team Luanda, walikuja kutoka hapa Nairobi mpaka Luanda. Na wakanijenga do bado.
Eh.
Alinijenga do, alikuja na do. Yaani hiyo story yote I think tulikuwa tumeweka hizo nini, tuko watu wawili, mimi na Eric Omondi. Eric Omondi alikuwa amefanya Kisumu na mimi nikawa naenda kufanya Luanda. So I think budget yao ilikuwa ni almost like, kama siko wrong, ilikuwa kama 200 something k.
Na unaweza tuquotia pesa walikupea?
Pesa.
Ah.
Siwezi kupatia sababu unajua number one, and it is a government, hata kama zinakupatia do, hazikupatiangi do as an individual, zinapeananga do in terms of facilitation, unaelewa?
Hauwezi. Yeah.
So ukisema walikulipa do fulani inamaanisha uliwa short change, unaelewa? But support yao inaweza estimate nikiweka material na facilitation walifanya mpaka hiyo show ifanyike, nasema coverage yao kama NACADA wanaweza kwa come through kitu kama 200K.
Oh, that's very nice, that's very nice. So hebu tuone uwe ulianza aje ndo ukatoka, uko home. Mimi naweza sema home wasee wanakutambua sana.
Yes. Yeah.
Rusty Gee. So ulifanyaje ndo sasa ukamake kushinda hao maybe hao wasee wengine wenye bado wako home, ukaanza kupata ma platform maybe kwa radio, TV?
I think kinaweza sema kuna mwana ile kinaitwa consistency. Alafu nilikuja nika notice kitu moja, kila msanii anafaa kuwa na fan base. Na nilijua hii Nairobi, unajua kila msanii, kila mtu anapigania fan base ya Nairobi. But mimi nilijaribu ku change, nilijaribu tu ku risk, nilirisk. So wakati nilienda home nikagundua lazima nilete kitu different na watu wanikubali because muda wote nimekuwa nimefanya rap, nilikuwa nimehit Nairobi. Nasikiza mpaka Mombasa, nacheza kwa radio, naenda mpaka road campus tour za Citizen na wapi na wapi, but home hakuna mtu alikuwa anajua mimi nafanya nini kiusanii, unaelewa? So ndio niweze kuwatambulika home sana, nilikuja nika identify gap yenye ilikuwepo kati yangu na wala wasee, because wanasemanga lazima ujue huyu fan akupendi kwa nini. So nilikuja nika notice hawa sawa home wengi wanapenda hizi mziki za reggae, Wanapenda kuja, yani wanataka kujiassociate na wewe direct. It's either unafanya ngoma za home za culture ama unafanya ile kitu wanapenda, because Luanda, unajua wanaitanga Luanda ni kama Jamaica ndogo, unaelewa? Na Vihiga nzima, Vihiga nini? Vihiga pia ni nini? Vihiga ni nini? County yenye inatambulika. Unajua Bunyore ni kubwa sana Vihiga. Na mimi nikifanya hizo ngoma nilikuwa nafanya, nilikuwa nataka tu nishike fan base maybe ya Bunyore, but ika happen imeblow mpaka Tiriki, imeblow Maragoli, imeblow wapi, imeblow Kakamega. So that's how nili earn hiyo jina, una understand? Because wasee walianza kurelate, okay, kama msee ameimba hivi kumaanisha huyu jamaa ni wa home, unaelewa? Then nikaanza kuwa na promoters wa home, because hiyo ndio kitu yenye pia wasanii wengi hawafanyi. Promoter wa home ni lazima akuintroduce kwa fan base ya home, ujulikane wewe ni msanii wa nyumbani, unaelewa? So that's how mimi niliweza ku maybe kumake nini, kumake hiyo niche, nilikati hiyo niche ndo nika rise above.
Ya nini ya kutokea huko sasa.
Alafu pia mimi kurisk kufanya album, kupeleka album home launch. Unajua sasa wengi wanafanyanga album launch, wanafanya Nairobi. But Nairobi unajua watakuja kwa album yako ni wazonye hata hakujui, ama utaleta marafiki wenye wanakujua tu hapa Nairobi but hawezi kusupport wakati uko down. Sababu mimi naamini msanii hata ukiisha Nairobi, fan base yenyu ya home inafaa imekushikilia bado.
Oh, ni kweli.
Yeah.
Hebu niambie sasa kuhusu venye ulijaribu na ukafanya hiyo the album yako hii ya Mihadarati. How was it? Ilikubalika aje?
Album ilifanya vizuri in terms of airplays, but in terms of now kuziuza physically, I think niliuza copies kama almost like 700 copies.
It was.
Hiyo ni Nairobi. Mombasa niliuza kama 300 copies. Because unajua wakati huo nikifanya album nilikuwa na trap, naweka CD kwa bag. Mimi naanza kutembea kama unanipea 150, mwenye ananipea so mbili, so hiyo ndio yote nikiweka pamoja, because ningeweza kutoka hapa niende mahali kama Busia, nichukue room na nianze kuzungusha CD mimi mwenyewe, leave alone tumepeleka store iuzwe, unajizungushia CD mwenyewe, umeelewa? So naweza sema digital platform pia imekuja kusaidia, sababu sasa hivi sihitaji kutoka hapa niende Mombasa ndo muziki wangu isikizwe.
Yeah, true. Na ngoma zako ziko kwa hizi platform kweli?
The digital.
Except from YouTube.
So ile kitu ili happen, kwa msee nilikuwa na work naye kwa digital, kuna producer wangu alikuwa anaitwa Magician. Kuna ngoma alikuwa ameweka huko, but unajua msee akiweka ngoma yako kwa digital platform, yeye ndo ako na account. So the reason why unaona hizo ngoma zangu mingi hata paka saa hii nafaa niweke kwa DistroKid saa hizi, because nilikuwa naongea na wasee ambao na work nao wanipatie the best way forward, because saa hizi najua show msanii anapata do sana kupitia kwa nini, kwa streaming.
Kwa hizi streaming platform.
Pia msanii anapata do mingi sana kupitia kwa performance. So maybe tulikuwa tunaongea na Harry Richie, ndio akawa ananiambia hizi ngoma itabidi tutafute distributor mwenye utakuwa na accounts wewe mwenyewe, unaweza ona dashboard yako inasema ni do ngapi, rather than kuchukua ngoma zako umewekewa na msee kwa digital platform bado upate anything, unaelewa?
Hauwezi access
So hiyo ni kitu yenye wasanii wengi pia wanafaa kulearn. Okay, saa hizi kuna ndo ngoma yako ikuwe Deezer, ikuwe Spotify, ikuwe wapi, ikuwe Boomplay, hizo nini zote zinafaa ziwekwe pamoja so that unaweza monitor hizo ngoma.
Boomplay.
Hata kama mtu anaitumia TikTok, kuna wenyewe ngoma inakuingizia do, unaelewa? Lakini sasa mistake yenye sisi tumekuwa tukifanya ni wewe una release ngoma YouTube, unapeleka ngoma TikTok, but hii ngoma hujaweka kwa digital platform. So mwenye anaitumia huko kama sound, hiyo sound inaenda bure because hailipi. But kama ningekuwa nimechukua hizo ngoma zote nikaziundia nini account yangu, whether uko YouTube, whether unatumia kama Skiza, whether unatumia wapi, hiyo ndio inaingia kwangu direct, unaelewa? So ndio kitu tunawakia saa hizi, na tuko optimistic maybe itakuwa fit.
Ushaikuwa na sugar mami?
Sugar Mami. Sijaikuwa na Sugar Mami, but nishai kujikuta kwa situation yenye Sugar Mami ameniandama.
Aha. Ilikuwa jama ndo sababu ilifanya ukaimba hiyo song ya Sugar Mami.
Sasa Sugar Mami, okay, hiyo ngoma niliweka Sugar Mami ni kwamba nilikuwa Nakuru, nilikuwa nafanya, unajua after kumaliza kole niliendanga attachment. But kufanya hiyo attachment kuna madam alikuwa ameolewa na mzee wake ndo alikuwa amenipatia job ya pharmacy. So mimi nilikuwa mzee kama wa store, kuhakikisha nafanya order, dawa gani za kuja. So huyo madam, okay, alikuwa amenishinda na miaka, but yeye alikuwa ananitaka. Unaelewa? Nakumbuka mdosi wake ni nini? Mdosi wake alikuwa ni best yangu.
Aha.
Bwana yake alikuwa ni best yangu.
Aha.
So mimi nikaona okay, ina happen aje? Mimi okay, nitakaje kwa hii job? Unaelewa? So si kuendelea na hiyo njia, but nikaruka, unaelewa? But sasa hiyo Sugar Mami ndio ikamilika kama song, ilibidi nika creation, unaelewa? So unapo Sugar Mami ukisikiza hiyo ngoma ukiangalia vizuri nasemanga kuna mbaje nilifika nikaathirika.
Yeah.
So yeye inamaanishanga Sugar Mama anaweza kutega but huwezi jua amekutega, sio juu ya do. Anaweza kupatia do but baadaye unaweza end up kama ume lose life yako.
Aha. Okay, that's very good. So, hebu wewe na mzazi, Mzazi William Tuva.
Yeah.
I don't know urafiki yenu ilikuja aje because you guys are very very close na naona yeye ndo at least msee wa media mwenyewe huwa anakusupport consistently kushinda na wengine.
Yeah.
I know pia wengine wanakusupport.
Yeah, wana support.
But mzazi nao naonanga amekazana sana. What's the secret ama how nyinyi like ilifika mkakuwa
Okay. Naweza sema okay, ina backdate. Unajua mimi ni album yangu ya kwanza nilifanya ilikuwa poor quality. So the only person aliniambianga ukweli wa album alikuwa ni Tuva because mimi nilimpelekea ngoma akasikiza akaniambia sitaki kudanganya. Nilikuwa na ngoma kama 10 nimesha record. Nimeenda pale Tribeca, nimempelekea nikamwambia bro, nataka unipe support. After kusikiza ile album aliniambia tu kweli hizi ngoma haziwezi. Hii production ni mbaya. Uko na idea but production ni mbaya.
Au kusikia mbaya?
Okay, kama msanii utasikia vibaya, but unajua afadhali mtu akujenga hivyo kuliko akudanganye na asicheze ngoma.
Akudanganye.
So aliniambia type ya music unafanya, kitu cha kwanza iweze kupeleka because ilikuwa ni muziki imewekwa snare, bassline na nini, alafu ile ilikuwa ni ile hip hop ngumu, unaelewa? Akaniambia saa hizi ndio upate biashara ya muziki, lazima uchange sound. Na yeye alinisaidia sana kubadilisha sound yangu kama msanii, unaelewa? Na amekuwepo, yani naweza sema tu amekuwepo whether kunisupportia wasanii wenye mimi na believe ni wakali. Mimi nikipeleka hata sasa nikipigia tu sasa hizi simu nimwambie niko na msanii leo. Na huyu msanii namuona ni mkali. Ndio afike kiwango yenye ananipatia nafasi aniambie Rusty, ukitembea huko Western ama ukitembea wapi wewe nikipata msanii nitumie kazi yake nisikize, kama ana qualify mimi nitamleta kwa show.
Later.
Inamaanisha mimi nilikuwa mtu wa kusikiza na Tuva pia alikuwa na imani na mimi because of the content nilikuwa nafanya na ali accept kwamba mimi ni mtu naweza learn faster, unaelewa? So ile urafiki imekuwepo na ni urafiki ambao siwezi sema ati imesaidia Rusty Gee because mimi nimepeleka wasanii wengi sana Citizen.
Yeah.
Leave alone wa Western. Western nimeanza kupeleka juzi. Mimi nimepeleka wasanii wa Mombasa, nimepeleka wasanii hapa Nairobi, nimetoa wasanii Kisumu, nimetoa wasanii kwa Western. Yani mimi na Tuva naweza sema mimi naweza identify msanii kwa niaba ya Tuva na muapprove.
No, like sasa unajua uko pia kwa ground.
Yeah, mimi najua muziki yenye inaweza fanya vizuri na nikiidentify msanii mimi niko sure hata kama zaidi kishika simu yangu nipigie Tuva nimwambie bro, hebu angalia WhatsApp, nimekuwekea ngoma hapo, hebu isikize. Atanisikiza niambie ni aje, umetumia DJ Flash? Ati nimwambie hapana. Ananiambia tumia DJ Flash alafu tumie picha ya msanii. Mwambie siku fulani nakuja interview because I think the more una work pia na professionals, wewe mwenyewe una at one point utakuja kuwa professional because mimi saa hizi naweza sikiza msanii hata kama ako na sound mbaya ya music, nitajua huyu msanii ataenda mbali kama atasaidika. Yeah.
Okay. So Rusty, acha tupige ka break kiasi alafu turudi sasa, narudi nikikuuliza maswali za siasa because I've been seeing you sana sana. Sasa sijui wewe unatamani kukuwa mwanasiasa ama njia zako ni gani? Acha tuchukue break, then tutarudi. Guys, Mr. Volvo hapa na niko na Mr. Rusty Gee. Acha tupige break alafu tena tunarudi. Oye, oye, oye.
Safi, safi, safi.